Na napa mesimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali, hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. Kiteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watampataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. You got me where you got me, you got me.
Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele wa mama. Asante sana. Inaifungua ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wimbo
Sote naomba tusimame.
baraka zake ni nyingi, wimbo wa 30.
Waimbaji tushike maiki.
Lakini pia ikapate kibali mbele zako Mfalme. Tunapokutanika, Mungu wa mbinguni anasema walipo wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, na wewe utakuwepo pamoja nao. Ni ahadi yako kwetu Mungu, nasi tunaiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Tuongoze sasa mwanzo wa ibada hii mpaka mwisho wa ibada hii, na mambo yote yatakayotendeka akatendeke katika utaratibu wako, kwa maana wewe ni Mungu wa utaratibu. Tufurahi pamoja, tucheze, tuimbe, tukushangilie Mungu wetu. Lakini pia viapo vya watoto wako ambao leo wamekubaliana kwa nia moja pamoja na watumishi wako kufunga ndoa yao. Kawa ni ndoa iliyo takatifu yenye heshima na baraka mbele zako. Ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni, uwepo wako utatufunika na nguvu zako zitatawala na uwepo wako hautatupungukia. Katika jina lako Yesu Kristo, mbariki mtumishi wako mchungaji anapoendesha ibada hii kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Kwa jina lako tunaomba haya na kuyaamini. Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Amina.
Tukiri imani ya mitume.
Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu na kanisa takatifu la waumini wote na ushirika wa watakatifu na ondoleo la dhambi na kiama ya mwili na uzima wa milele. Amina. Kama uko mbinguni, utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Hapana, leo ni siku ya furaha Bwana, ni ibada ya furaha. Uhuru wa Yesu. Piga vigelegele, piga vigelegele. Ya, sasa bila kupoteza muda tunaanza kumwingiza maharusi wetu. Kawaida yetu tunaanza kumwingiza bwana harusi na rafiki yake, tunakwenda hivyo hivyo mpaka kwenda kumwingiza bibi harusi. Yeye ni wa mwisho na tunaendelea na mambo yetu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele havitoshi jamani, piga vigelegele. Haya, asante sana. Haya, ya bwana harusi na rafiki yake tayari. Mwenye picha sasa mchukue, wamekwisha kuingia. Ya. Sabuni sasa niandalie. Asante sana. Na mimi ngoja niwachukue hao. Kaeni. Kaeni. Dakika.
Ile si ndio? Mnaufurahia usichana eti mtaalikwa mno kwenye maanani hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sabuni niletee rafiki yake na bibi harusi. Tunakwenda na muda.
Umeomba sana, umehangaika sana, umengoja sana, ila majibu huoni. Yuko mbele, marafiki hutoshi. Usife moyo, Mungu yuko busy. Ana mpango mwema juu yako. Usife moyo, Mungu yuko busy. Ana mpango mwema juu yako.
Asante sana. Tunakwenda kumuona bibi harusi. Ya, sasa tunakwenda kumleta. Sabuni, niletee huyo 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 tunayemtaka huyo. Basi niombe watu wote tusimame sasa. Ya, tusimame na sisi tunamwangalia. Ya, na watu wote. Haya, weka mziki. Vigelegele jamani kwa bibi harusi wetu. Sasa tumekaa mbali sana. Ambieni hapo. Ambieni hapo. Ambieni hapo. Shangilia sabuni tafadhali. Studio, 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 studio. Ya, yani kama ni kwenye muziki tu umenimaliza. Huo huo. Ehe. Sasa huu unampeleka bwana harusi mahali alipo bibi harusi. Shangilia bwana harusi. Bwana.
What more can I say? Nini niseme? How can I celebrate? What more can I say? Nini niseme? I'm so happy today. So happy today. God bless you, mama. So proud to be your papa. Umenifanya nitwe baba. I will love you till I die. God bless you, mama. So proud to be your papa. Umenifanya nitwe baba. I will love you till I die.
Haya, asante sana. Ehe. Bwana harusi amefika mahali alipo bibi harusi. Sasa ndio hivyo umefika. Sasa bwana, tunakuomba ufanye jambo ambalo kila mtu anahitaji alione. Machoni mchana kweupe, karibu sana.
Weka mziki kuwaleta bwana harusi na bibi harusi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Studio, studio. Asante sana. Niombe watu wengine wote tukae, tukae sasa. Asanteni. Haya, na ninyi sasa maharusi, naomba mkae wote wale, saidie bibi harusi akae vizuri, hakikisha kwamba vazi lake huyu ni mtu wa muhimu sana. Haya, asante sana. Haya, tufungue ibada yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nitamsifu Bwana wangu maishani mote, kwani nina ushirika msalabani mwake. Tutakapofika wote mbinguni pa Mungu, tutashukuru neema ya Yesu. Baba Mungu, tunakushukuru kwa hatua hii ya kwanza ya kuingiza maharusi wote kwa pamoja ndani ya kanisa ili kuweza kuendelea na ratiba yetu kama kawaida. Tunakushukuru kwa hilo na tunazidi kujiweka mikononi mwako tukiendelea kuomba mapenzi yako na uwepo wako kwa ajili ya ibada hii. Naomba na kushukuru kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Wanakwaya, karibuni, tupe nyimbo mbili.
Tunayo makao ya milele. Yesu ameenda kutuandalia. Mbinguni tunayo makao ya milele. Yesu ameenda kutuandalia, ila kitaingia kilicho kinyonge, wala kile kidhaifu hakitaingia, ila kitaingia kilicho kinyonge, wala kile kidhaifu hakitaingia. Wataingia wateule wa Mungu aliowachagua yeye. Wataingia wateule wa Mungu aliowachagua yeye.
Yale mateso waliyopitia katika safari yao na Mungu,
Itakuwa ni muda wa kufutwa machozi.
Yale mateso waliyopitia katika safari yao na Mungu,
Itakuwa ni muda wa kufutwa machozi.
Ni maziwa kwa wingi, pamoja na asali, pamoja na kuimba kwa shangwe. Ni maziwa kwa wingi, pamoja na asali, pamoja na kuimba kwa shangwe.
Usikubali kuwa kile kidhaifu, wala kile kinyonge usikubali. Usikubali kuwa kile kidhaifu, wala kile kinyonge usikubali. Mtafute Bwana Mungu maadamu anapatikana. Mwite Bwana Mungu maadamu yu karibu. Mtafute Bwana Mungu maadamu anapatikana. Mwite Bwana Mungu maadamu yu karibu. Yache ya kale, kubali kubadilika, tuungane kwa Bwana, kusifu kushangilia. Yache ya kale, kubali kubadilika, tuungane kwa Bwana, kusifu kushangilia. Usikubali kuwa kile kidhaifu, wala kile kinyonge usikubali. Usikubali kuwa kile kidhaifu, wala kile kinyonge usikubali. Mtafute Bwana Mungu maadamu anapatikana. Mwite Bwana Mungu maadamu yu karibu. Mtafute Bwana Mungu maadamu anapatikana. Mwite Bwana Mungu maadamu yu karibu. Sasa Bwana kuhitaji wewe uliyeondoka zizini. Sasa Bwana kuhitaji wewe uliyeondoka zizini.
Tafute Bwana, mzungumze, msemezane, ukikubali atakufanya kuwa mtu mpya, na makao yake kweli utafika. Mtafute Bwana, mzungumze, msemezane, ukikubali atakufanya
Bwana usiku kushangilia, usikubali kuwa kile kidhaifu wala kile kinyonge, usikubali.
Waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ya 5, tuanze mlango wa 22. Neno la Mungu linasema: enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Hili ndiyo neno la Mungu, wapendwa wangu, siku ya leo, siku ya Mshoni Ndekeja na Josephine, ambalo tunahitaji tujifunze angalau tu kwa ufupi. Ninajua tumezungumza mengi, tukaongea mengi kwenye ile semina ambayo litukutanisha ninyi wawili, hasa wahusika wanandoa wa leo, Ndekeja pamoja na Josephine. Na leo tu ninaongezea jinsi ambavyo tu maisha yenu mtayaendesha ninyi kama mume na mke, ambao siku nyingi mmekuwa katika hali ya uchumba, mkaaminiana, mkathaminiana, mkaheshimiana. Na leo kwa heshima kabisa mbele za mashahidi hawa waliowazunguka wanashuhudia jinsi ambavyo mnakwenda kuingia katika ndoa takatifu kwa maneno ya Mungu. Sasa Paulo anatoa kanuni mbili. Akatoa kanuni kwa mwanamke na akatoa kanuni kwa wanaume. Kanuni ambayo inaweza ikakusaidia sana Josephine, kama tulivyosoma kwenye ule mstari wa 22. Kanuni yake inasema, enyi wake watiini waume zenu. Akapeleka mbele zaidi kama Kristo alivyolitii kanisa. Kristo alilitii sana kanisa. Tunaposema kanisa aliwatii watu hawa, mkiwemo na ninyi. Sasa alionyesha utii, yaani katika purukushani zote ambazo alipambana nazo pale msalabani, hakuwa mtu ambaye alikuwa ni mgumu namna gani. Alinyenyekea akaonyesha utii ili kwamba kulikomboa kanisa hili. Sasa wakati mtumishi wa Mungu anafundisha maneno haya kwa kanisa la Efeso, akaangalia maisha hususan ya ndoa za Waefeso hazikuwa vizuri. Kulikuwa na sintofahamu fulani upande wa wamama na upande wa baba. Sasa akafundisha kumaanisha, akaenda mbele zaidi kama Kristo Alivyolitii kanisa. Mama, ukasimamia kwenye kanuni yako ya kudumisha ndoa yako, ukasimamia ule utii kwa mume wako, sio utumwa, yaani ni wajibu wako. Maana katika ndoa utakapoonyesha kabisa kwamba unaisimamia vyema ndoa yako, ndani ya ndoa ile, kwa mapenzi ya Mungu tunategemea kupata watumishi, si watumishi wa Mungu tu, lakini watumishi hata wa serikali. Mtumishi wa serikali anatakiwa ambaye ametoka kwenye malezi mazuri, lakini anamjua Mungu, aliyefunzwa vizuri, lakini pia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndoa ni kielelezo. Lakini pia mwanamke ukisimamia kwenye utii katika ndoa yako, unafundisha walio wengi, wengi watajifunza kwako. Wala ambao watapenda kujifunza yale maadili mazuri watajifunza, lakini wala ambao hawapendi basi nao wako hivi. Lakini kwa utukufu wa Mungu lazima Josephine umtii mume wako Ndekeja. Mnakwenda kuingia kwenye ndoa, hatujawafungisha bado. Sasa bado vidakika tu tunawafungisha, mnakwenda kulingana na sisi. Nilikuuliza ukasema kwamba wewe ni wa mwaka 98, bado michi mdogo kabisa. Sasa unaingia katika ndoa, lazima uingie na wewe, ndio maana unaingia katika ndoa kwa kujiheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ambayo inatuongoza mahali hapa ni wewe mwanamke unasimamia kanuni yako ya utii. Je, wamama mnanisikia? Jamani, kanuni yenu ni kumtii mume. Mtii mume wako jamani. Acha kushupaza shingo lako, si ndio? Mtii, utaona ndoa yako inavyobarikiwa sana, si ndio? Maana katika kutii kuna baraka nyingi ambazo Mungu amewaandalia katika kubariki ndoa yenu, si ndio jamani? Inakuwa ndoa ya kuigwa. Alafu unajua ndoa ikiwa na heshima na utii, panakuwa kimbilio. Kimbilio gani? Nenda ukapate ushauri kwa mama fulani. Ina maana watu wamekutazamia kwa kwamba umetulia. Bwana asifiwe sana. Unaona kwamba baba huyo kwa shauri Mungu mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe mtu mtii kwenye ndoa yako. Kwa hiyo neno la Mungu linasema enyi wake, na kama Kristo alivyolitii kanisa. Unafikiri Kristo asingelitii kanisa tungeokoka sisi? Hamna. Na wewe ukasema sisi wachungaji wenu mnatuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina idadi kamili, sina tathmini, sijui hii ndoa ni ya ngapi hii, sijui ni ya 200 na ngapi kufungisha, nyingi mno. Na mara zote wanafundisha maneno kama haya, na mimi huwa napenda mkaishi maisha mazuri, Mungu awajalie kupata watoto kwa mapenzi yako, ndio muwalee. Yesu asifiwe sana. Sasa na ninyi mkafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa, na nini Ndekeja. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha katika maji, katika neno. Anasema apataye mke apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na mawaa wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kujipenda, unajua kujipenda mwenyewe. Kama wewe umevaa vizuri sana, ina maana unajipenda sana wewe. Umevaa vizuri unapendeza. Sasa kama wewe unajipenda hivyo, kulikuwa na baba mmoja alikuwa anajipenda isi wakati wa ujana wetu. Unajua zamani hatukuwa na maendeleo sana kama leo. Tulikuwa tunaenda kujimwaga kwenye mamto kuoga huko tu. Yeye Alikuwa na kamata ka kidole ka mguuni kamoja kamoja kanashughulikiwa kusuguliwa mpaka gete kasheke gete. Yaani mkimkuta anaweza kamaliza hata masaa mawili, anajipenda mwenyewe. Ka kidole kamoja kanamaliza hata nusu saa, kalikonzora kadiwa kalogwa kaguswa, anajipenda mwenyewe. Akitokimaliza kuoga sasa anajipaka mafuta, anavaa viatu na suruali nzuri, anakanyaga na baiskeli yake. Ilikuwa imeandikwa nyuma inasema Embakasi ninakwenda. Alikuwa anajipenda mwenyewe. Sasa bwana, tunapozungumzia upendo kwa mwanaume, kama wewe unavyojipenda, unavyojilisha mwili wako, unavyouvalisha, unavyoutunza kiafya, ndivyo unavyotakiwa kumpenda mke wako. Tena ule upendo wa agape, anasema kwamba upendo huu ukafananishwa na upendo wa Kristo aliyelipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Unajua kila mfano anakwenda kwa Yesu, ule utii unaenda kwa Yesu, upendo unaenda kwa Yesu. Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Lakini wewe sasa unatakiwa ufuate upendo wa namna hii, hasa wanaume wenzangu. Tena sikwambii wewe, tuna wanaume wenzangu ambao tumo humo, ambao tuko kwenye ndoa. Yaani tunatakiwa kuwapenda wake zetu kama miili yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ishara mojawapo ya kumpenda mke wako ni kule kumaanisha kwamba unamthamini kwa kila jambo. Unathamini hata chakula ambacho amekipika. Sio kwamba unatoka unakwenda kwa kina mama ntilie kule una bango unakuja nikotaka. Hapana, kula chakula cha kwake. Maana iko siku moja utamkatisha tamaa. Ulikotaka na siku moja utakuja umekula ameacha na amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mwanaume fulani naye akaleta elimu nyingine. Elimu nyingine nazungumzia ambaye ninamtolea mfano ambaye hayupo, lakini akaleta elimu nyingine kwa familia. Alikuwa anaishi vizuri sana, anampenda mke wake na watoto wake. Siku moja akaambiwa hivi, akakutana na jamaa ambao kana uwezo. Kumbe kenyewe huwa kanakunywa chai asubuhi. Unajua chai huwa inalinda sana mwili. Kanakunywa chai kanakuwa na mwili mkakamavu. Yaani sasa unapokunywa chai ile hamu ya kula sana inafanyaje? Inapungua. Kalikuwa kamefundisha familia ya kenyewe hakuna kula chakula na kubakiza bila kuangalia kwamba unaishi na watu wangapi. Ilikuwa ni elimu ambayo yeye kule alikuwa anakunywa chai, familia haina chai kule. Anawaambia sasa wapike chakula kidogo. Walikuwa wanapika chakula kidogo, watoto bado wanaendelea kuwa na hamu. Kwa hiyo ile familia haikuwa na maisha mazuri sana. Kakamfundisha na mwingine ambaye alikuwa hana elimu hiyo, basi akaileta ile elimu. Nimekaa na mtu fulani amenifundisha vizuri sana. Sasa tuwe tunatunza chakula, hakuna kupika chakula kikabaki hapa. Pika chakula kidogo tu, na familia ni kubwa. Tunajua sukuma tunajiachia kabisa. Mimi nimesema ni wa 13, na unaweka kanuni, hujui kwamba una watu wangapi. Haya, asante, mimi nakutii. Tafanyaje? Sasa mama akaona kwamba hapa tumeleta elimu nyingine hapa. Mama akajiongeza, akawa anapika ugali mkubwa sana, anakuwa na watoto wake anashiba, ikibaki anapaki huko, anaachiwa kadogo kama ngumi. Siku moja akaja akatuma samaki sato yule mzuri ni tu unajua ukimpenda. Sasa hii ya kupenda, hata mwanamke naye anapenda mume wake. Unajua ukimpenda mwenzako vizuri, hata kama ataugua ugua vihoma homa hivi akalazwa, kama unampenda, ukienda pale kumsalimia, unakaa kwenye kitanda, sasa atakishingo anafurahi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unamtia moyo, hata kama alikuwa na malaria kali inapungua siku hiyo. Ndio nasikia huyo siveni wa kwako bwana. Pende, si ndio? Josephine, nani yaliingia akilini? Yes, leo tena wote ni watumishi wa serikali. Mungu amewabariki, si ndio jamani? Kwa hiyo Kuishi kwa upendo, upendo wa kwako uonekane kwa vitendo, upendo uonekane. Na nikasema katika upendo, mkijaliwa upendo, upendo unazaa ile nani, ule ukarimu, ukarimu. Haiwezekani. Ukarimu hauji bila kupendana. Mkipendana tu wote ni wakarimu. Bwana asifiwe sana. Mkipendana tu kinazaa kitu kingine, ukarimu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo tunakwenda kuyaishi. Tulizungumza mengi siku ile, lakini sasa ndio kuwaongezea tu ikusudi na wengine wasikie. Upendo mwalimu wopungula au mulitola wali mia kwa mia ha washika ukigana washika 20 yako chenu. Eti jamani, mwanzo wa kuoana huwa tunapendana sana, lakini kadri tunapoendelea kuishi upendo unapungua, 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 unapungua. Tunaambiwa neno la Mungu sipungue, tunaambiwa tuvumiliane, si ndio jamani? Uvumilivu. Tena akasema kwenye uvumilivu ni tunda la Roho. Kitu kingine ambacho mnakwenda ukiishi hapa ni uvumilivu. Unajua katika ndoa kuna vitu vingine vinaweza kuja. Naamini ni binadamu hawezi kuishi kama malaika. Sasa uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Lakini mkimtanguliza Mungu, atawatatulia yote, atawaongoza katika yote. Sasa mnapoingia kwenye majaribu, msinung'unikiane, msilalamikiane, mnavumiliana, Mungu atawavusha tu. Hiyo ndio safari ya kwenda mbinguni, na ndio safari yetu katika maisha. Hata wana wa Israeli wakati wanasafiri walifika kwenye tambarare wakatembea vizuri, walifika hapa kwenye mteremko, walifika kwenye mlima, walifika kwenye bahari, wakafika kwenye bahari. Lakini hayo ndio maisha zetu. Tumzalie watu wa kumtumikia, watu wa kuitengeneza dunia hii. Unajua Adamu alipoumbwa akaambiwa ulime na kuitunza. Sasa Mungu anapenda dunia tuitunze, ni sisi kizazi chetu ndio kinatunza nini? Dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tusimame kwenye kanuni zetu, upendo na utii, ndoa yenu itasafiri. Lakini Mungu awe wa kwanza. Anasema hapa, anasema kwa sala zote na maombi mkisali kwa kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu kuwaombea watakatifu wote. Katika ibada yenu, katika ndoa yenu, ibada ni ya muhimu. Niliwaambia maisha ya utakatifu, hiyo ni ibada. Mnaombeana ninyi kwa ninyi, mnaombeana ndugu, mnaombea taifa, mnaombea watu wote, na tuombea jamani, utaziona baraka za Mungu. Msiwe na ibada ya kubagua, mnajiombea ninyi tu bila kuombea wengine. Mungu anapenda mnapojiombea ninyi, mnaombea na wengine na watu wote. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, si ndio jamani? Kuombea watu wote, hiyo ndio ibada. Baba wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, haya ni mausia yatokayo katika neno lako juu ya ndoa zetu. Ndekeja na Josephine sasa wanapenda kuingia katika ndoa takatifu kwa maneno ya Mungu. Utakwenda kuwabariki, utakwenda kuwasaidia kuyaishi haya, wakutangulize wewe katika ndoa yako. Tunakataa kabisa hila zote za shetani katikati ya ndoa hii. Tunavunja na kuharibu mirija yote na mipango yote ya ibilisi kutaka kuwavuruga watoto wako hao. Kwa jina la Yesu tunakataa, lakini tunaomba mapenzi yako yaweze kuwatawala wao kwa wao katika ndoa yao. Kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Bwana alibariki neno lake sana. Josephine asimame aweze kumkabidhi Josephine kuolewa na Ndekeja. Naomba tusimame watu wake, simameni.
Mzazi atoe ridhaa ya binti yake kuolewa. Maneno mafupi tu, karibu sana. Maneno mafupi tu kwamba mimi mzazi wa fulani ninatoa kibali binti yangu fulani aolewe na chukue vitu. Karibuni sana wazazi.
Mimi mzazi wa Josephina natoa ridhaa kwa Ndekeja na mkabidhi mwanangu amuoe.
Vigelegele jamani, asante sana. Pokeni maiki hiyo. Yaani mzee umesema short and clear, umeeleweka. Naomba wazazi wa Ndekeja msimame. Sogea hapa. Mmekabidhiwa mwenga mzuri kweli. Sogeni. Haya. Sogeni hapa. Nani, sogeni hapa wawili. Geukeni huko. Haya. Njoni hapa. Na nyinyi mtazamane hivi. Njoni tutazamane hivi. Ah, nielewe. Si njoo na wewe njoo. Haya. Mmesikia hiyo sauti? Mmekabidhiwa, kila mtu amshike mkono. Asante sana. Mmekabidhiwa. Mmekabidhiwa, mmempokea. Asante sana. Nirudini mkae. Haya, si ndio? Basi tunaendelea. Ndugu wapendwa ambao mmekutanika hapa leo, sikilizeni Mungu anavyosema katika neno lake takatifu katika waraka kwa Ibrania sura ya 13 mstari wa 4 kuwa ndoa na iheshimiwe na watu wote, hivyo ndoa ni takatifu kwa wote, kwa sababu ndoa iliwekwa na Mungu kwa wazazi wetu wa kwanza walipokuwa hawajamwasi Mungu wala kuonekana na uovu wowote. Ndoa walikuwa hawajafukuzwa kutoka katika bustani ya Mungu. Kwa hekima ya Mungu na upendo wake aliweka ndoa iwe ya kulinda kweli ya Mungu kwa ukamilifu kwa vizazi vyote. Hivyo ndoa ilitoka kwa Mungu. Ndoa iliwekwa ili watu wakae mume na mke pamoja, wote wakiwa sehemu takatifu za mwili wa Kristo. Tena kwa mapenzi ya Mungu wazee watoto na watunze kwa kumjua Mungu ili kutimiza utukufu wa jina lake takatifu. Tena ndoa iliwekwa ili mume na mke wawe mwili mmoja, wapate kusaidiana na kufarijiana wao kwa wao, ikiwa katika utajiri au maskini. Ndoa iliwekwa na Mungu iwe ishara ya umoja ambao Roho Mtakatifu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo amefunga ndoa ya miili ya watakatifu waliookolewa hata milele. Wao ndio eklezia yake takatifu. Kwa hiyo ndoa ni takatifu sana na ni jambo kubwa, wala haifai mtu kuingia ovyo ovyo kutimiza tamaa ya mwili tu, bali tuingie katika ndoa kwa upendo, kwa kujilinda wenyewe na kwa utakatifu na kwa kumcha Bwana Mungu. Hivi sasa, ndugu wapendwa, tumekusanyika mbele ya Mungu na machoni pa watu wake ili kufunga ndoa takatifu ya hawa wawili. Hivyo ninapenda kuambia ninyi wawili na nyote wanaonisikiliza ya kuwa yapasa mwelewe kwamba anayefunga ndoa ovyo katika amri ya Mungu, ndoa yao bado haijafungishwa na Mungu. Ndoa yao sio ya halali machoni pa Mungu. Wewe Mshoni Ndekeja unakubali Josephine awe mke wako kweli?
Utakaa naye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyoagiza. Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa uzima, katika shida uraha. Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu.
Ndiyo, na ikawa.
Vigelegele jamani. Wewe Josephine, unakubali Mshoni Ndekeja awe mume wako kweli? Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa uzima, tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu.
Ndiyo, nakubali hivyo.
Asante. Ninyi Ndekeja na Josephine mna kitu gani kama ishara ya kufunga ndoa yenu? Onyesheni pete zenu sasa.
Mimi Simon Ndekeja Lugata nakuvika wewe Josephina Alphonse Maige pete hii ikawe kama ishara ya upendo wangu kwako. Natamka wazi kwamba wewe utaendelea kuwa mke wangu kweli. Nitakupenda na nitakulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama ilivyo amri ya Mungu na ilivyo. Na katika hayo yote nakupa kiapo changu.
Vigelegele jamani,
Ninakupokea wewe Mushon Ndekeja Lugata pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako. Natamka wazi kwamba wewe utaendelea kuwa mume wangu wa kweli. Nitakupenda na nitakulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha kama amri ya Mungu ilivyo. Na katika hayo yote ninakupa kiapo changu.
vigelegele jamani. E Baba Mungu muumba na mlinzi wa watu wote, Mungu mpaji wa mibaraka, uwabariki hawa wawili Ndekeja pamoja na Josephine, kama vile ulivyobariki Isaka na Rebeka wakaishi kwa uaminifu. Hivi hawa nao washike maneno ya viapo vyao walivyovitoa mbele yako siku ya leo. Mungu, katika rehema zako na upendo wako walinde hawa wawili maishani mwao, wapate kutimiza ahadi zao takatifu kwa utukufu wako, wakutumikie wewe katika haki na utakatifu wa kweli. Twaomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Leteni mito sasa. Shikaneni mikono yenu ya kulia. Hao Mungu aliowaunganisha mtu asiwatenganishe. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 6. Naomba msimame. Achaneni mikono. Geukeni kwa watu kule. Sikilizeni ndugu zangu nyote mliokusanyika, kwa kuwa Ndekeja na Josephine wamekubali kufunga ndoa takatifu na wamekwisha kutoa viapo vyao mbele za Mungu na mbele za mkutano huu.
Mimi nami nawaambia ninyi nyote kuwa sasa ni mume na mke katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote tangu sasa na hata milele na milele. Amina. Ya kipindi hiki ni kuwavika mataji. Njoni muwavike mataji, wavikeni mataji ya kila mtu achague wa kumvisha. Haya, wavisheni mataji. Asanteni sana. Haya, haya, sasa naomba mkae kwenye. Haya, umemkalisha? Yuko vizuri? Eti yuko vizuri? Asante sana. Na wengine tukae sasa. Ya, sasa ni kipindi cha matoleo. Ni kipindi cha matoleo. Mzee wa kanisa alishaenda, basi kuna mke wa mzee wa kanisa huko,
Amini kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
kuna mke wa mzee kanisa mwingine, mke wa Masanja, nimemwona yuko hapa. Na wewe njoo uandae meza hapa. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa. Subiri kusanya sadaka hapa mama harusi tu, alafu utakwenda kuweka mezani, watu watoe sadaka kwa hiari yao wenyewe. Wekeni sasa, weka meza pale. Aha. Sasa peleka chombo pale mahali ambapo meza imewekwa. Watu wengine wote sasa tutatoa sadaka wakati kwaya inaimba. Njoni wanakwaya sasa mwimbe, na ninyi njoni huku mwimbe, ni wanakwaya. Baada ya kwa kuwatia moyo, kuwapongeza katika ndoa yenu.
Bila baraka za Mungu ndoa haitadumu. Bila baraka za Mungu.
Kwani wamefunga mbingu za maisha, pia wameapa hawatatengana. Kwani wamefunga mbingu za maisha, pia wameapa hawatatengana.
Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Bwana na bi harusi mkaishi maisha mema. Mpendane, mpendane, mpendane. Bwana na bi harusi mkaishi maisha mema. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Bwana na bi harusi mkaishi maisha mema. Bwana
Simamisha. Simamisheni mmoja. Studio. Asante sana. Huo mshumaa sasa wanawasha mshumaa wao mmoja. Naomba sasa mzime kwanza hii. Mzimeni tu. Mzimeni wote. Haya. Washeni sasa wa kwenu kama mwili mmoja, acheni sasa lianze. Washeni sasa wa kwenu. Asante sana. Baki kwanza. Amina, asante sana. Ya, niombe mkae sasa au muendelee kusimama vile vile. Niwakabidhi shahada zenu. Niwakabidhi shahada zenu. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, naenda kukabidhi shahada za maharusi wetu siku ya leo. Niombe wake za wazee wa kanisa wawili, njoni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maharusi wetu wamefunga ndoa na hizo ni shahada zao. Sasa ninyi kama wazee wa kanisa, kila mmoja mkabidhi mmoja wapo. Karibuni. Studio, gaukeni kwa watu muonyeshe shahada zenu. Muonyesheni shahada zenu. Asante sana. Ya, hizo ni shahada zenu. Ninyi ni wanandoa kamili tangu siku ya leo kama mlivyoweza kuapa. Na hizo ni shahada zenu, kila mmoja ya kwake. Mtaweka kwenye lamination ile original, mtapiga photocopies za kutembelea. Mbarikiwe sana. Asante sana. Haya. Haya.
Chukueni hizo.
Kila mtu sehemu yake akae. Msaidie bibi harusi akae.
Itunze tu, aitunze.
Bwana asifiwe sana ndugu zangu wapendwa. Tunaelekea mwishoni mwishoni sasa. Niombe sasa tushukuru kwa ajili ya matoleo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii, sadaka ambayo ni kwa ajili ya kubariki ndoa ya wapendwa wetu Ndekeja na Josephine ambao wamefunga pingu za maisha siku ya leo. Sasa ni mume na mke kwa tamko la mchungaji aliyefungisha ndoa hii tangu siku ya leo. Nakwenda kuwabariki sana katika maisha yao. Asante kwa wote walioshuhudia. Wabariki katika maisha yao ya siku zote kwenye ndoa yao. Wajalie neema yako katika maisha yao. Wakuone wewe katika maisha yao ya ndoa. Asante kwa kila mmoja aliyehudhuria. Asante kwa wanakwaya ya Simago kwa nyimbo zao za kuwatia moyo. Mungu, jina lako na litukuzwe. Naomba na kushukuru kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Tupate.
Matangazo kwaliandaliwa kwamba baada ya kutoka humu wanaelekea wapi maharusi wetu. Karibu. Muda huu sasa ni muda wa kuwatoa maharusi kwenda pale nje. Wakifika pale sasa watajipanga, tutatoka na kuwapatia mkono wa kuwapongeza. Pale nje wataangalia kwenye kivuli fulani, watasimama hapo, na kama kuna matangazo sasa watapata pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa tusimame wote tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tangu sasa na hata milele. Amina. Basi niombe maharusi wangu mtangulie pale mbele hapa. Ndekeja njoo hapa. Simameni hapa mbele ya kapeti hii. Ya ninyi ni mume na mke, hebu kamateni vidole vyenu hivi, kamateni.